Tunaenda kukufahamisha kuhusu Tanzania Muslim Imagine Youth Awards, tuzo ambazo zitakuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhamasisha vijana wa Kiislamu na kazi nzuri ambazo wanazifanya katika taifa hili. Tuzo hizi zimeandaliwa na hawa TAMEA, lakini pia wakishirikiana na Al-Firdaus Charity Organization. Tunaye hapa Shukri Khatib, huyu ni makamu mwenyekiti kutoka TAMEA. Karibu sana Shukri.
Asante.
Lakini pia niko naye hapa Rehana Gulam Hafidh Mukadam, huyu ni mjumbe wa bodi ya Al-Firdaus Charity Organization. Karibu sana Rehana.
Nashukuru sana dada Dorcas.
Tukianza na Shukri, tuambie kuhusu TAMEA na kile ambacho mnalenga kukifanya.
TAMEA kwanza ni short form ama ni kifupisho cha neno Tanzania Muslims Imagine Youth Awards, yaani tuzo za vijana wa Kiislamu ambao wanafanya vizuri katika nyanja tofauti tofauti katika jamii zetu. Imekuwa vijana wanafanya mengi katika tasnia tofauti tofauti na wana haki ya
Kutambuliwa.
kutambuliwa na kupewa nafasi ama majukwaa ya kuonesha kile ambacho wanakifanya katika jamii zetu. Kwa hiyo sisi tumeona kama taasisi tufanye jambo hili ili tuweze kuongeza ari kwa vijana, lakini kuonesha jamii kwamba vijana wakiwezeshwa wanaweza.
Rehana, baada ya kupata idea hii, wazo hili, ninyi mlilipokeaje na mkaona kuna haja gani ya kulipeleka mbele mpaka kufikia sasa tayari mmeshaandaa tuzo hizi?
Yeah, actually tunashukuru kwamba vijana walikuwa very flexible, waliweza kutufikia ofisini kwetu ambayo makao makuu yetu yako Kinondoni, wakaonana na viongozi ambao wako katika high authority kama mwenyekiti na makatibu, wakaliweka jambo lao mbele ya wakurugenzi na makatibu na machairman. Bahati nzuri kwamba swala hili likapokelewa kwa vizuri sana, na pia nikaweza kujulishwa kwamba kuna jambo ambalo linahitajika kutendeka, na mimi nikawa nimechaguliwa kama mmoja ambao nitakuwa nao katika kipindi chao chote mpaka watakapokamilisha event.
Okay.
Kwa hiyo Al-Firdaus sasa nikasema kwamba ni taasisi ambaye pia inaunga mkono kwa swala lolote ambalo linaleta manufaa katika jamii.
Sawa.
Sio kwamba tunadili tuna mambo ya charity, mambo yetu ni ya charity, kwa sababu kwanza kabisa ni taasisi ambayo inajiendeleza yenyewe. Sio kwamba tunategemea labda tuna specifically sponsors ambao wanatufinance au tunafanya fundraising kukamilisha kwamba tuna implement project zetu. No, TAMEA inajiendeleza pamoja na members wake wenyewe ambao wako worldwide. Kuna Watanzania ambao wako duniani ambao ni wazawa wa hapa lakini wako katika nchi tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo Al-Firdaus imepata members kwa kupitia mfumo huo, na pia hawa hawa ambao ni members wa Al-Firdaus pia wakavutiwa sana na swala hili la TAMEA, kwa sababu TAMEA italeta mwamko fulani katika jamii na itakuwa kama vile mchango katika serikali yetu na katika vijana wetu ambao sasa hivi tumeona kwamba tumetathmini kwamba vijana wengi wanaangamia, wanaenda katika vitu ambavyo sio sahihi, na unamkuta mtu sio kwamba sio msomi, anasoma, ana PhD, ana diplomas, ana masters, lakini kwa sababu amekosa a right person, a right platform ambayo inaweza ikamvusha mbele, unamkuta kawa stranded. At the end family, yani wazazi wanampoteza either yule kijana, au unakuta kwamba kijana anaingia katika mambo ambayo sio mazuri na haleti tathmini wala picha nzuri katika jamii. Kwa hiyo sisi kama vile Al-Firdaus tumesimama na TAMEA na tumeahidi kwamba kuhakikisha kwamba jambo lao linafanyika, na pia tunaendelea kuhamasisha. Ni kwa mfano kuhamasisha, tunahamasisha sana vijana mbalimbali waliokopo Tanzania ambao ni Watanzania ambao hasa wakiwa katika maadili mazuri kwamba wanakaribishwa sana TAMEA, na pia Al-Firdaus pia tunawakaribisha watu wote ambao wanaotaka kuja kujua hasa nini Al-Firdaus.
Inafanya.
Yeah.
Sasa asante sana Rehana. Nikirejea kwako Shukri, pengine mchakato mzima wa tuzo hizi ukoje na umefikia wapi mpaka hivi sasa? Mmewapataje nominees na vipengele pia vipoje? Mchakato mzima.
Kwanza kabisa sisi tumetoa open nomination kwamba washiriki wana link ambayo wanaweza kujaza taarifa zao na sisi tukazipata, na baadaye jopo letu la majaji likiongozwa na Chief Judge Professor Musa Saad watakaa na kuchakata mchakato mzima. So mchakato uko wazi mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 Hii Oktoba ndio tutakuwa tumefunga zoezi zima la nomination. Lakini baada ya hapo jopo la majaji litakaa kuweza kutafuta nani hasa katika kategoria mbalimbali ambazo zipo katika mitandao yetu ya kijamii, lakini tovuti zetu zote Tanzania Muslims Imagine Youth Awards utazikuta kwa namna hiyo. Kwa hiyo kijana anapaswa kwenda kutazama kule na kujisajili ili mradi tuweze kupata watu waliokuwa sahihi. Na sisi TAMEA tunaangalia kupata watu sahihi ili mradi tuweze kufikia yale malengo ambayo sisi tumeyakusudia kama Tanzania Muslims Imagine Youth Awards. Kwa vipengele vilivyopo viko vingi lakini kuna vijana ambao wamefanya vizuri katika masuala ya teknolojia ama IT, lakini vijana waliofanya vizuri katika masuala ya community development, vijana waliofanya vizuri katika masuala ya dini na kadhalika.
Vipengele vilivyopo?
Lakini ziko takriban kategoria 18 ambazo vijana wanapaswa kujisajili kule na kuweza kupata hizi tuzo ziweze kuwafikia kwa malengo yao.
Ukizungumza vijana, hili ni kundi la miaka mingapi? Kwa sababu unaona vijana wa Kiislamu ama watu Waislamu wanaofanya vitu katika jamii, tupo wengi, lakini mnagusa umri gani pia?
Sisi range yetu na vigezo vyetu vinaanzia kijana awe na umri wa miaka 15 mpaka miaka 45.
Okay.
Hapo ndio tunamtambua kama ni kijana na ndio ataweza kushiriki katika tuzo hizi. Lakini pia kijana anapaswa kuwa Muislamu, lakini pia awe na maadili yaliyokuwa bora. Hasa katika nomination link yetu, vijana wanapaswa kuweka referees wao, kwa maana jopo letu la majaji litafanya kazi pamoja na referee wa vijana hawa ambao wamewaweka katika mifumo ya katika linki ile ambayo imewekwa special kwa ajili ya kujisajili. Na mwisho kabisa, TAMEA hatutoishia hapa, tunaangalia nini kitapatikana baada ya tuzo hizi. Yes, tumekupa tuzo, manake hatutoishia hapa kwenye kukupa tuzo, manake tutakusimamia kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako, kwa sababu kuna vijana wana talent mbalimbali, lakini zile talent zao zinashindwa kufikiwa ama zinashindwa kuleta athari chanya katika jamii kwa sababu wamekosa majukwaa ya kuonesha. Lakini baada ya tuzo hizi, TAMEA tutatengeneza database ya vijana na wasomi wa Kiislamu ambao watakwenda kubadilisha jamii hii, na hichi itakuwa ni factory ambayo inatengeneza wataalamu mbalimbali katika sekta mbalimbali, na baadaye itakuwa ni faida kwetu kwa taifa kwa ujumla lake.
Sasa Rehana, tuzo hizi mnatarajia kuzifanya lini, wapi na muda gani pia?
Actually, tuzo hizi rasmi zitafanyika tarehe 10 mwezi wa 11 JNICC Hall, ambazo zitafanyika hapa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo mi napenda tu kuwahamasisha vijana kwamba hii ni exactly channel ambayo walikuwa wanaitafuta kwa kipindi kirefu. Hii ni platform ambayo itawapa mafanikio ambayo maybe unajua sometimes sisi kwa upande wetu sisi vijana tunaona kwamba labda kitu awards, what is awards? Tunakuwa hatuchukua importance, na hata katika sisi kwa kuangalia nominations zinavyokwenda, hasa kwa upande wa registration, tumeona kwamba kuna kweli Tanzania kuna vijana ambao kweli wanafanya vizuri lakini hawajulikani. Kwa hiyo TAMEA kuja na idea kama hii kwa kweli itaipa very good impact jamii yetu, ambayo pia italeta mwamko kwamba kweli kuna sehemu ambayo vijana wanaweza wakafika, wakapatiwa platform, wakapatiwa security. Kwa sababu hiyo unaangalia why, kwa nini naita security? Kwa sababu kama wewe kijana umekuja TAMEA, umekuwa register, umekuwa one of the winners, yani nominees ya hiyo ambao mchakato unapofanyika, maybe you are one of the winner ambao umepata hiyo award. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa link up now with a lot of things, a lot of opportunities. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi sio ndani ya nchi tu, hata nje ya nchi pia kuna uhitaji wa kazi.
Kabisa. Na vijana hawa bila shaka mnawagusa wanawake kwa wanaume.
Kama vile yes, jamii yote mbili.
Sawa sawa. Mimi naomba niwashukuru sana na niwatakie pia kila laheri.
Nashukuru.
Na naweza nikaja tu kutazama na kuangalia kazi nzuri ambazo vijana wanazifanya. Hongereni.
Tunawakaribisha sana katika ofisi zetu, na hapo ndio utakapopata fursa
Okay.
Jambo moja la mwisho kwamba event yetu ni bure kabisa, hakuna kiingilio, na tunawaita Watanzania kwa wingi kuweza kuja kushuhudia matunda na mazao ya vijana, kwani hakika vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa la kesho
kuona mchango wa vijana.
Kaka, event bure tutakuwa kweli?
kabisa. Kuna kila kitu.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana. Tulikuwa naye hapa Shukri Khatib, huyu ni makamu mwenyekiti kutoka TAMEA, taasisi ambayo imeandaa tuzo hizo za vijana wa Kiislamu ambao wana impact kubwa sana hapa nchini. Lakini pia tulikuwa naye hapa Rehana Gulam Hafidh Mukadam kutoka Al-Firdaus Charity Organization akiwa ni mmoja wa wajumbe wa bodi ya Al-Firdaus. Karibuni tena ndani ya Alasiri kwa wakati mwingine.
Tunashukuru sana.